Hey, kwa hichi ambacho amekizungumza Florent Ibenge kuhusiana na Pacome Zouzoua, basi ni wazi kwamba kuna ule usemi unasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kuna wakati watu watabanabana sana, watashindwa kumpa mtu sifa, watashindwa kuzungumza ukweli, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli na uongo utabaki kuwa uongo na sifa ya mtu itabakia kuwa pale pale. Ibenge Florent huyu ni professional coach, ni kocha mwenye uwezo mkubwa sana na ni miongoni mwa makocha bora mpaka hivi sasa kwenye ligi yetu ambao wanafundisha vilabu vyetu. Kwa hiyo amechokizungumza kuhusiana na Pacome Zouzoua ni wazi kwamba inadhihirisha kile ambacho watu wengi walitamani kukisema au wangekisema, lakini inashindikana. Kwa sababu gani? Huwezi ukamsifia adui yako hata siku moja. Lakini hapa mbele utasikia vitu ambavyo amevizungumza Florent Ibenge kuelezea ududu au nyama ambao yupo nao Pacome Peodoh Zouzoua, hata ukizingatia kwamba Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ni siku mbili tu zikiwa zimesalia, tulale tuamke, tulale tuamke, kwenda kule visiwani Zanzibar katika ardhi ya marashi na marashi ya karafuu ambako patakuwepo na mchezo wa kukata na shoka. Hii inaitwa Dar es Salaam Derby ambayo inawakutanisha miamba ya soka kutoka pale bonde la Chamazi na miamba wa soka kutoka bonde la Jangwani, maeneo ambayo ndiyo kila klabu inatoka katika makao yao makuu. Sasa Florent Ibenge anajiandaa vizuri kweli kweli kuwakabili hawa Dar es Salaam Young Africans, the Green Yellow Army. Lakini kumbuke kwamba katika msimu huu hajakutana nao kabisa akiwa na uzi wa Azam FC. Amebahatika kukutana nao ni Simba Sports Club ya Dimitar Pantev na Simba Sports Club ya Steve Barker. Wote hao amewachapa. Mnyonge zaidi ni Dimitar Pantev ambaye alikula 2-0, lakini Steve Barker amekula 1-0. Yeye ameonyesha kukaza kidogo. Sasa this time around ni yeye dhidi ya Pedro Gonçalves ambaye ni Mreno, yeye akiwa anatokea katika ardhi ya kule Congo DRC ambako ni kwa wapambanaji zaidi, lakini pia tunajua juhudi za Wakongo. Sasa kuelekea katika mchezo huo, kocha mkuu wa Azam FC Florent Ibenge, katika press au mahojiano na vyombo vya habari aliulizwa maswali matatu ya msingi ambayo alipaswa kuyajibu sawa na ambavyo amejibu. Sijui lakini kama angekuwa na majibu mengine tofauti na maswali ambayo aliulizwa. Swali la kwanza lilikuwa linauliza kuhusiana na maandalizi yao kuelekea katika fainali ya kule Zanzibari ya Mapinduzi Cup. Amejiandaa vipi yeye kama coach ambaye ndo kwa mara ya kwanza anaingia kwenye fainali hizi akiwa na klabu nyingine kabisa ya Azam FC, ikiwa ameshaifundisha katika michezo kadhaa na imeshacheza ligi ya shirikisho. Lakini pia swali la pili ni kwamba je, wapinzani uliowatoa kwenda fainali unawazungumziaje, na wapinzani unaokutana nao fainali ambao ni Young Africans unawazungumziaje? Katika klabu hiyo Young Africans ni mchezaji gani kwako anakunyima usingizi? Maswali hayo ni matatu ya moto kwelikweli ambayo yalipaswa kujibiwa na mtu yoyote kama ni kocha, lakini kuna namna ya ujibuji. Basi Florent Ibenge alijibu na alizungumza kwa uzuri zaidi. Nadhani hapa utamuelewa kwa namna ambavyo alijitutumua, niseme hivyo, kuspeak au kutoa hotuba fupi kwa maswali ambayo yalikuwa pia ni mafupi. Swali la kwanza, maandalizi yake dhidi ya Young Africans, anasema kwamba ili uwe bingwa lazima umfunge timu bingwa. Ili uwe bora lazima upambane na watu bora. Ndicho ambacho alikizungumza. Yaani kwa maana ya kama anataka kuwa bingwa wa Mapinduzi lazima mpasue Young Africans, kwa sababu Young Africans ndio anayetetea hili taji. So kama ni Young Africans ndio mtetezi wa hili taji, lazima ampige Young Africans ili yeye achukue ile nafasi yake. How come sasa? Inakujaje hiyo kumpiga Young Africans? Ni kwa kuhakikisha kwamba anazijua silaha zote ambazo Dar es Salaam Young Africans yupo nazo, ili na yeye akazitumie kwa ajili ya kuwapigia nazo au aongeze zaidi kuweza kuwaadhibu. Sasa unawezaje kutumia silaha ambazo uko nazo ikiwa wewe una wachezaji wako tofauti na Young Africans na wachezaji wa tofauti? Yes, tunajua kwamba safu ya ushambuliaji ya Azam FC na kiungo iko bora sana na ina ubora wa hali ya juu mno. Yes, ikumbukwe AFCON imemalizika, kila klabu inaruhusiwa kuleta wachezaji wake kwenda kuperform. Sasa je, Kitambala Bola Jefte pale dimba la chini akiwa Faisal Salum Feitoto, James Akaminko, inakuwaje? Alafu Young Africans watakuwa na Duke Abuya, watakuwa na Mudathir Yahya Abbas, afu then sasa atakuwepo Pacome Zouzoua, atakuwepo Max Nzengeli, huku line ya chini Ibrahim Abdullah Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Yes, hiyo vita unaiona vipi? Basi Florentine Ibenge anazungumza, anasema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao yeye kwake sio story ila ni njozi inayotisha ni Pacome Peodoh Zouzoua, kwa sababu ni mchezaji ambaye ukimwangalia the way ambavyo anacheza, kuna muda anakataa, kuna muda anakuja, yaani anakuja anakataa, kwa maana ya kila akimtathmini kuingia kwenye mfumo, yani kumeza kwenye mfumo, kuna wakati Pacome Zouzoua anatumia mfumo wake mwenyewe, yani ile personal ability kuweza kudrive mazingira yote magumu ya ndani ya uwanja. Sasa hicho ni kitu ambacho kinamfanya Florentine Ibenge kukosa namna kabisa, kwa sababu kuna wakati ataitumia timu itengeneze mfumo ambao utawameza baadhi ya wachezaji hatari, lakini unamuona Pacome anaibuka kama mzuka kwenye namna nyingine tofauti, kwa maana ya ule ubora wake wa kudribble mipira katika maeneo magumu ndio ambao unaleta ugumu pia kwa Florentine Ibenge kuweza kuidrive Young Africans kuingia kwenye mfumo wake. Ingawa huyu ni mkali wa hizi kazi, yani unaweza kusema kwamba Ibenge ni mkali wa hizi kazi ambaye yupo kazini, yani kazi za kucheza na mind game, kuwachezea watu trick za hapa na pale, yupo vizuri, lakini sasa anachokizungumza yupo sahihi? Tumeshuhudia mechi kadhaa ngumu sana za Young Africans, Pacome Zouzoua akiwa kama mtetezi wa ng'ambo ambaye amekuwa akifanya mabalaa kadhaa, kuwa akiwaisaidia timu katika maeneo tofauti tofauti. So I think hiki ni kitu ambacho kinawafanya Young Africans walibebe tumaini wakiamini kwamba wao ni bora zaidi. Kuna wakati timu ina flop, lakini hutoiona timu imeflop aliyakuwa unaona Pacome Zouzoua yupo kwenye best performance, Max Nzengeli yuko kwenye top top quality performance, unamuona Mudathir Yahya Abbas yupo at the Hague of performance, lakini pia utamuona Prince Mpumelelo Dube turn back the ex soldier amerejea tena kutoka kule Zimbabwe baada ya kuondolewa AFCON. Young Africans wako tenki. Sasa ni moja kati ya mechi ambazo watu wanasubiri kuzitazama, na watu wanasema ikiwa Young Africans atapigwa na Azam basi Yanga bingwa, basi Azam atakuwa bingwa. Yes, na ikiwa Yanga atampiga tena Azam, we expect to have a maintenance of bingwa, yani wanatarajia kuona kwamba Young Africans akimaintain ubingwa wake kwa maana ya ule uchampions ambao wamekuwa wakiupata, lakini kama atapoteza hapa, patakuwa na possibility kubwa ya confidence kuipata Azam FC kuelekea katika michezo mingine ambayo watakutana, kwa sababu Young Africans na Azam bado hawajamalizana bado, yani ndo kwanza kumekucha, kwa sababu wanakutana Mapinduzi finali, then ligi kuu Tanzania bara kuna mitano tena hapo hapo, kuna mechi ya home and away Chamazi na Benjamin Mkapa, so ni dabi juu ya dabi, tunasema party after party ndio hii hapa. So Florentine Ibenge anasuka mikeka, anasuka mipango, odds zinatema ili aweze kupambana na hawa lady the Green Yellow Army, watoto wa Jangwani, jeshi la njano na kijani, yeye akiwa white and gold, yani nyeupe na dhahabu, ndiyo ambayo ina maana zaidi kwa upande wake pale Chamazi. Moja kwa moja kutoka katika viunga vyetu, nikumbushe tu kwamba tupe comment yako, tuambie wewe unadhani kwamba unaiona wapi dabi hii ya Dar es Salaam kati ya Azam FC na Young Africans, nani bingwa? Na utuandikie hapo, sisi tutakujibu, tutaluka na wewe pamoja kwa moja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu naendelea kuwa nasi. Yes.